Tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ambayo yanalenga kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukuchukua wewe Mtanzania ambaye haupo hapa Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu, basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi kwa kukutembeza kwa muonyeshaji mmoja baada ya mwingine, lengo na wewe uweze kuipata ile elimu ambayo wameileta katika viwanja hivi. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, na endapo basi utahitaji wewe taasisi binafsi au ya serikali uweze kutokea kwenye kipindi hichi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi, fanya moja tutupigie sisi simu kwa namba ambayo unaiona hiko hapo chini kwenye runinga yako. Karibu basi kwa siku ya leo uwe na sisi mwanzo mwisho uweze kufaidi na wewe elimu ambayo imeletwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Karibu sana. Mtazamaji ambaye unatizama kipindi hichi maalumu kabisa cha maonyesho ya Nane Nane, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango, na kama kawaida yetu basi anayetangulia kutufungulia kutuambia kwa siku ya leo ni yapi anaoenda kujiri ni mwenyeji wetu. Tunamkaribisha basi aweze kutukaribisha na wewe uweze kujua ni mambo gani ambayo yanaenda kujiri katika kipindi cha siku hii ya leo. Karibu sana.
Nashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Ben Mwaipaja, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Fedha na Mipango. Karibuni tena katika banda letu leo siku ya pili. Mambo hapa Nyakabindi Simiyu ni moto kabisa. Na sisi tunasema kwamba wakulima waje katika banda letu, waje wajionee ni namna gani serikali inavyowajali wakulima, wavuvi na wafugaji, kwa sababu kama serikali unajua sisi tunaandaa masuala mazima ya kodi na kadhalika. Kwa hiyo katika kipindi hiki chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya kazi kubwa sana ya kusaidia sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi ili iweze kukua. Lakini kuna kodi ambazo zilikuwa zinawakera sana wakulima na wavuvi na wafugaji ambazo kwa maelekezo yake kwa namna gani anavyojali sekta hii ambayo ni moja kati ya sekta ambazo zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kukua kwa uchumi au kuchangia kukua kwa pato la taifa. Sekta ya kilimo ni uvuvi na mifugo ni muhimu sana. Kwa hiyo kuna kodi ambazo sisi kama serikali kupitia Wizara ya Fedha na Mipango katika masuala yake yale ya kuangalia masuala ya sera na masuala ya kodi kwa ujumla, masuala ya fedha, basi tukaamua kufuta kodi kama 105 ambazo zilikuwa ni tunasema kodi ambazo zilikuwa zinaudhi, kodi mbaya ambazo zilikuwa zinawakera wafugaji, wakulima na wavuvi, tumeziondoa. Kwa hiyo ili waweze kujua ni kodi za namna gani, tunawashauri waje katika banda letu hapa katika mkoa huu wa Simiyu ambapo kama wizara tunashiriki maonesho ya Sabasaba, wajifunze ni nini. Na sisi tunatoa wito kwa mamlaka zinazohusika, kwa mfano watu wa TAMISEMI huko, watu wa secretariat za mikoa na kadhalika, wajaribu kusimamia masuala ambayo kama serikali tumeona kwamba hizi kero hizi kodi hizi zinawakera wakulima, zinawakera wafugaji, zinawakera wavuvi, basi zile ziondolewa, wao wasimamie kuhakikisha kwamba maelekezo ya serikali yanatekelezwa. Kwa mfano kuna baadhi ya mazao tumesema tani moja isichajiwe labda kodi, kwa wasiwekwe vizuizi vya kuzuia mazao yanayotoka mashambani kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Vitu kama hivi wao kule wakitusaidia kutekeleza hizo sheria, sisi tunawafanya wakulima na wafugaji na wavuvi wawe na amani, wafanye kazi zao kwa uhuru zaidi, na lakini zaidi sana tunataka tuongeze tija katika kilimo na mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tunashauri serikali iangalie zile za mitaa na miji ziangalie namna ya kutusaidia sasa, kwamba kama serikali sisi tumefuta hizo kodi 105, wanaotokea kusimamia sio sisi tena, ni mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo tunashauri wakulima, wavuvi na wafugaji waje katika banda letu la Wizara ya Fedha na Mipango hapa Nyakabindi Simiyu ambao tupo, wajaribu kuangalia namna gani wanaweza wakaondokana na hizo kero na wakafahamu wakapatiwa elimu. Lakini pia kuna swala zima la ili kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kulikuwa na masuala ya fedha, ya sekta ndogo ya fedha, kwa maana kuna vikoba, watu wanakopa na kukopesha, hii microfinance. Sasa hiyo nayo tunayo hapa katika banda letu la Nyakabindi hapa mkoani Simiyu, na wenyewe waje waangalie sheria hii imetungwa, sheria mpya, namna gani inavyofanya kazi, vikoba wanatakiwa wafanyeje, SACCOS zinatakiwa zifanyeje, watoa huduma za fedha wafanyeje katika maeneo mbalimbali, ili tunataka tuweke hii sekta iwe na utulivu. Sekta hii iwe ni sekta ambayo inawafanya wananchi wajaribu kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa maana kwamba tumeshuhudia huko watu wanapigwa na mariba makubwa sana ya riba kubwa. Mtu anakopa Shilingi milioni 2 anadaiwa milioni 18. Sasa vitu kama hivyo wakija hapa kwetu watajifunza namna gani serikali imeweka sheria na kanuni zinazowalinda na kuwafanya waendelee katika hii sekta ndogo ya fedha. Lakini pia tunaendelea na kama kawaida na watu wa pensheni kama unavyofahamu, na masuala ya mirathi kwa wale wadau ambao sisi tunawahudumia kama wizara. Kuna wadau ambao tunawahudumia. Kwa tunataka na wenyewe waje hapa waulizie juu ya mafao yao, waulizie juu ya taratibu za mirathi, waulizie namna gani ya usajili na kadhalika. Kwa hiyo tunataka wajifunze vitu vya msingi. Na nataka kuambia, najua mtaenda kuongea na watu wa pensheni, maana mhasibu mkuu wa serikali ndio anayeshughulikia masuala hayo. Tunaanzisha uhakiki tena, uhakiki wa wastaafu, na tunaanza na kanda magharibi. Kanda magharibi kwa maana tutaanzia Tabora, lakini baadaye tutakuja kanda ya Ziwa tunasema. Tutakuja na kwa huku tarehe 17 hivi tunataka tuanzie Tabora. Pale tunataka tuwahakiki tena wastaafu ambao tuko nao ambao wapatao kama 57,000 hivi. Tunataka tuwahakiki, lakini uhakiki wa mwaka huu utakuwa ni wa kidijitali kidogo. Tunataka tuwahakiki, lakini tuwaweke katika mfumo wa kidijitali, kwa maana kwamba baadaye tutawapa vitambulisho ambavyo ni vya kielektroniki. Kwa hiyo wajiandae wastaafu katika maeneo hayo, tutakuja kwao, lakini tunaanza na Tabora kwanza, kanda hiyo ya magharibi, na tutaenda katika maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo wataarifiane kule kwamba wizara yao ambayo inawapenda sana inataka kufanya uhakiki wa taarifa zao, na taarifa hizi sasa zitahusisha makaratasi makaratasi hivi, lakini baada ya hapo hakutakuwa tena na makaratasi, kwa sababu taarifa zao zile watakapojisajili au hakikiwa zitakwenda katika mfumo wa kielektroniki, na wakati mwingine tena hawatahitaji kuja na hayo makaratasi. Kwa mtu akija akiweka kidole chake pale, tayari taarifa zake zote tutazipata kupitia mifumo ya kompyuta. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, na tunataka tuwahudumie wastaafu wetu kwa uzuri zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba bado tunawatahadharisha wajiepushe na matapeli ambao wanasema wanataka kuwahudumia wapewe sijui hela sijui nini, kitu kama hicho hakipo, na wasidiriki kufanya hivyo. Sisi huduma zetu pale ni bure, tena ni huduma za kiwango cha juu. Kwa hiyo na wengine utawatembelea, kuna watu hapa wa National Planning, mipango ya kitaifa wako hapa, kuna watu wa madeni, tunatafuta fedha sisi kwa ajili ya kufadhili miradi mbalimbali. Sasa kuna idara maalum ambayo inahusika kufanya majadiliano na wadau mbalimbali wa maendeleo ili tupate fedha za kwa ajili ya kuendelesha au kuendeleza miradi ya kimkakati ambayo tunayo katika sekta mbalimbali za afya, maji, nishati na kadhalika, kilimo na miundombinu mbalimbali ya barabara na kadhalika. Kwa hiyo karibuni tena.
Asante sana mtazamaji, tumekaribishwa basi na sisi moja kwa moja tunakuchukua twende basi kwa wahusika ambao waende kiundani zaidi kwenye mambo ambayo tumedokezwa hapa na mwenyeji wetu. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, basi baada ya kuweza kukaribishwa na mwenyeji wetu Beni Maipaja ambaye ndo mkuu wa banda hili hapa katika maonyesho haya Nane Nane, tumekuja moja kwa moja mpaka kwenye kitengo husika kabisa ambacho kinahusika na masuala mazima ya masuala ya malipo kwa wastaafu, na yuko mhusika hapa ambaye yeye anaenda kutuambia ni utaratibu upoje wa wastaafu ambao mwezi huu tunaambiwa kuna utaratibu ambao unaendelea. Karibu sana, labda tuanze sasa kwa kujitambulisha wewe mwenyewe binafsi na kitengo chako.
Naitwa Teresia Dorin John Masawe kutoka Wizara ya Fedha, Idara ya Mhasibu Mkuu wa Serikali, kitengo cha pension. Kitengo cha pension inafanya kazi na kutekeleza majukumu yake chini ya Wizara ya Fedha, na jukumu letu kubwa ni kuhakikisha kwamba malipo ya mafao ya pension yanalipwa kufuatana na taratibu zilizowekwa kwa haraka na kwa usahihi. Mafao tunayolipa ni malipo ya pension kwa wastaafu, kiinua mgongo, mirathi na mkataba, na mengine ambayo yanayoratibiwa na Katibu Mkuu, yanayoidhinishwa na Rais mwenyewe wa Tanzania. Mafao au kazi ambazo zinastahili kulipwa, yani mtumishi mstaafu mwenyewe anayepaswa kulipwa ni yule aliyezidi miaka 18, aliyeajiriwa kwa masharti ya kudumu, na kipindi ambacho mtumishi alichofanya zaidi ya miaka 15, au wale kwa upande wa wanajeshi kutokana na taratibu zao za kijeshi. Huwa kunakuwa na wadau wetu ambao mdau wa kwanza ni mwajiri. Mwajiri ni mdau wa kwanza, anasema hivyo nikiwa na maana kwamba yeye ndo anayeandaa taratibu zote kabla mwajiriwa wake hajastaafu. Na haya maandalizi hufanywa miezi 6 kabla, na inatakiwa ifike katika ofisi zetu za pension Wizara ya Fedha kabla ya miezi 3.
Tunaposema mwajiri ni mdau wa kwanza, yeye ndo anayetakiwa kujua tarehe ya mwajiriwa wake, anayetakiwa kufahamu barua, yani kwamba mwajiri wake ana barua ya kuajiriwa kwa masharti ya kudumu, barua yake ya mwisho ya kupandishwa cheo na barua ya taarifa ambayo inatolewa na mwajiri mwenyewe ikiwa imeambatanishwa na picha mbili ambayo ni kama tuzo. Mdau wa pili tunasema ni familia. Familia inakuja pale anapotokea yule mstaafu kabla hajapata kiinua mgongo chake au wakati analipwa malipo yake ya pension. Kwa hiyo yule mwanafamilia anakuwa mdau wetu kwa sababu ndio atakayetuletea taarifa za kifo cha mstaafu wetu au yule mstaafu mtarajiwa. Anatakiwa awe na cheti cha kifo, hati ya usimamizi wa mirathi, cheti cha ndoa, nakala za watoto chini ya miaka 21 na vendor form na hata hati ya mgao wa fedha ambao hutolewa na mahakama. Mdau wetu mwingine ni mahakama. Mahakama yeye ni mdau wetu mkubwa kwa sababu ni muhimili wa serikali. Kutokana na muhimili wa serikali kama hati ya usimamizi wa mirathi, mgao wa fedha na hata kuthibitisha zile nyaraka huwa zinathibitishwa na mahakama. Kwa hiyo sisi kama wizara tunajiridhisha kwamba hawa ndio wahusika wa familia ya marehemu. Malipo haya kwa sasa hufanyika moja kwa moja kwa wahusika, na wahusika ni mstaafu pamoja na wale, yani wakati wa kumlipa mstaafu huwa yanafanyika moja kwa moja, na pia kwa warithi wa marehemu yanafanyika moja kwa moja kwenye akaunti zao. Kwa hiyo hata ule udanganyifu wa hali ya sasa hivi tunasema umekwisha, kutokana na kwamba malipo haya hufanyika kwa wakati na wakati unaostahili na kwa muhusika anayestahili. Kwa mpangilio uliopo kwa sasa, tunaanza kuwahakiki mkoani Tabora. Kwa hiyo wastaafu wa Tabora tunaomba mjiandae kwa uhakiki huu. Tunaomba uwe na nyaraka zako zote za ajira kama utakuwa umebahatika kuwa nazo, lakini usiwe na hofu katika hilo. Lakini hasa tunachokihitaji kwako, barua ya tuzo ya kustaafu, kitambulisho cha mstaafu kinachotolewa na hazina, pia kitaambatanishwa na kadi ya NIDA. Tunaomba sana, na nyaraka nyingine zitatangazwa katika matangazo yetu yatapokuja ya uhakiki, lakini tunaomba mjiandae kwa mwezi huu, mwezi wa 8 tutakuja mkoani Tabora.
Mtazamaji, kama basi ambavyo uliweza kumsikiliza mwenyewe msemaji wa wizara hii ambaye ndo mwenyeji wetu hapa, alituambia kwamba moja kati ya majukumu ambayo wanayafanya na kuyatekeleza vizuri ni kuhakikisha kwamba wanakusanya fedha za serikali kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali. Hivi sasa basi tumefika katika kitengo ambacho kinahusika na masuala hayo. Watatuambia basi wanakusanya madeni na vitu vingine kuhakikisha kwamba pesa ya kutosha inakuwepo serikalini kwa ajili ya kutekeleza majukumu mbalimbali na miradi mbalimbali ya kiserikali. Yuko mhusika hapa, karibu, jitambulishe kwanza.
Asante. Kwa majina naitwa Wagana Kikerero, niko idara inayosimamia deni la taifa.
Hebu tuambie sasa kwa ufupi tu majukumu ya idara yako ni yapi hasa ukiwa ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango?
Idara ya kusimamia deni la taifa ina jukumu kubwa la kujazia, kutafuta fedha kwa ajili ya kujazia nakisi ya bajeti ya serikali. Na idara hii imegawanyika katika vitengo vitatu. Kuna kitengo cha resource mobilization, chenyewe kazi yake kubwa ni kutafuta mikopo. Kuna kitengo kinachohusika na risk analysis, kazi yake kubwa ni kuchambua ile mikopo ili kujua athari zake. Na kuna kitengo cha tatu ambacho ni database management, kazi yake kubwa ni kutunza kumbukumbu za deni la taifa.
Labda vile vile tumia nafasi hii ya maonyesho haya na hususan kipindi hichi maalum kabisa cha maonyesho ya Nane Nane kuwaambia Watanzania hali ipoje ya ukopaji kwa nchi yetu.
Hali kwa sasa hivi ya ukopaji wa nchi yetu inaendelea vizuri, maana serikali inajitahidi kutafuta mikopo ambayo ina masharti nafuu na kuielekeza hiyo mikopo kwenye utekelezaji wa miradi ambayo inachochea ukuaji wa uchumi. Ndiyo. Kwa mfano mpaka mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu deni la taifa lilikuwa ni takriban shilingi trilioni 55.43, Na hiyo imechangiwa kwa kiasi kikubwa na uwekezaji ambao serikali inaufanya kwenye miundombinu ya reli, barabara na miradi ya umeme.
Mtazamaji, bado tunaendelea na kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, na bado tuko hapa kwenye banda la Wizara ya Fedha na Mipango. Tumekuja basi moja kwa moja kwenye sehemu ambako wanahusika na masuala mazima ya mshahara, wenyewe wanaita salary slip portal, na yuko mama hapa ambaye ni mtaalamu wa eneo hilo, anaenda basi kutuambia hii ikoje. Karibu sana mama.
Asante. Mimi naitwa Stella Kiamba, ni afisa TEHAMA katika Wizara ya Fedha na Mipango. Hapa Wizara ya Fedha na Mipango kuna mifumo mingi, lakini hapa nitazungumzia mfumo wa hati ya mshahara kwa watumishi wa umma. Huu mfumo ni kwa ajili ya watumishi wa umma ambao wanataka kupata hati za mishahara. Kabla hapo hati za mishahara zilikuwa tuna print pale ofisini, tuna print alafu tunaanza kusambaza Tanzania nzima. Lakini sasa hivi tumeenda na teknolojia mpya ambayo mtu anajihudumia mwenyewe hii hati ya mshahara. Sasa hivi mtu anajirejista mwenyewe, anajisajili mwenyewe kwenye mfumo wa mishahara. Akishajisajili, sana sana lazima uwe na simu, smartphone au laptop au PC, lakini uwe na mtandao. Unajisajili, ukishajisajili unapata hati ya mshahara moja kwa moja. Huu mfumo umetusaidia sana, umerahisisha sana mambo, kwa sababu watu walikuwa wanasubiri hata miezi miwili kupata hati za mshahara, lakini sasa hivi mtu anapata hati ya mshahara papo papo, mshahara toke akiangalia anaona mshahara wake. Ehe, basi umepunguza gharama kubwa sana za serikali pia, kwa sababu tulikuwa tunagharamia sana kusafirisha zile hati zile Tanzania nzima, lakini sasa hivi ni papo kwa papo kwenye simu tu, mtu anaangalia mshahara wake amemaliza.
Sawa sawa. Huu mfumo mmeuanzisha lini labda rasmi?
Huu mfumo umeanza tangu 2017 ndio tumeuanzisha. Ehe.
Na ni wafanyakazi wote tayari wameshajisajili au wengine bado wako nyuma wanaendelea kujisajili taratibu?
Aha, mpaka sasa hivi tumewasajili wafanyakazi 492, 492,000 na namba kidogo, ehe, kati ya watumishi 500 520,000. Kwa bado kidogo ambao hawajajisajili mpaka sasa hivi.
Basi hebu tumia nafasi hii basi kutoa wito kwa wale ambao bado hawajajisajili basi na wenyewe waweze kujisajili katika mfumo huu wa salary slip portal.
Okay, sasa na washauri watumishi wenzangu ambao bado hawajajisajili mpaka sasa hivi, naomba mkajisajili. Pia kuna tatizo la watumishi kusahau nywila zao, password. Anajisajili alafu anasahau kutumia tena baadaye. Lakini si kwa huu mfumo, ukisahau hakikisha unaandika email ya uhakika. Maana wengine hawaandiki email ya uhakika, anaandika tu email ya. Kwa hiyo akiandika email yake akisahau, akienda pale kwenye kusahau, inamrudishia kwenye email yake. Ehe, kwa anapata vizuri tu.
Sawa sawa.
Na sasa hivi ambao wako hapa Simiyu Nyakabindi, tunaomba watumishi wote ambao wana matatizo hayo tutawahudumia. Tunakaribisha sana.
Mtazamaji, watumishi wa serikali basi ambao wako katika viwanja hivi vya Nyakabindi, wako Bariadi au wako mikoa ya jirani, basi wanakaribishwa hapa katika banda la Wizara ya Fedha na Mipango waweze basi kusaidiwa katika namna ya kujisajili kwenye mfumo ambao unaitwa Salary Slip Portal. Mama, mimi nakushukuru sana.
Amina. Asante sana baba.
Mtazamaji, kama ambavyo uliweza kumsikiliza mwenyeji wetu msemaji mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, moja kati ya vitu ambavyo safari hii wanataka Watanzania waelewe zaidi ni hii sheria mpya inayohusu huduma ndogo za fedha. Na hivi sasa basi tupo katika sehemu ambayo ni sahihi kabisa, tunaenda kueleweshwa, kufahamu kiundani kuhusiana na hiyo sheria mpya ya huduma ndogo za fedha. Karibu sana, hebu tuanze kwa kujitambulisha.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Msumule, ni mchumi, idara ya maendeleo ya sekta ya fedha kutoka Wizara ya Fedha na Mipango. Kiufupi sisi tunahusika na masuala ya sekta ya fedha. Kwa hiyo tunatunga sera na sheria zinazohusu masuala ya sekta ya fedha. Na nikisema sekta ya fedha namaanisha benki, namaanisha masuala ya bima, lakini pia namaanisha masuala ya pension na pia soko la mitaji. Kwa sasa hivi idara tulitunga sera ya huduma ndogo ya fedha ya mwaka 2017, lakini baada ya kutunga sera tukaja na sheria ya huduma ndogo za fedha, na kimsingi sera ilikuja kuweka mazingira wezeshi ya kwenye biashara ya huduma ndogo za fedha, lakini baada ya hapo sheria ikaja kuweka usimamizi sasa kwenye biashara hii ya huduma ndogo za fedha, na sheria hii inasimamiwa na Benki Kuu ya Tanzania. Na sheria pia imewatambua watoa huduma ndogo za fedha kwenye madaraja manne, ambapo daraja la kwanza ni taasisi Za huduma ndogo za fedha ambazo zinapokea amana. Lakini ukija daraja la pili kuna taasisi za huduma ndogo za fedha ambazo hazipokei amana. Ukija daraja la tatu kuna taasisi amini SACCOS, vyama vya ushirika. Lakini ukija daraja la nne ni vikundi vya kifedha vya kijamii. Hapa namaanisha vikoba na vikundi vingine vya kijamii. Na hapa ndo sehemu ambapo wananchi wengi wapo. Kwa hiyo sheria ilikuja kwa ajili ya kuwalenga hao watu wa kipato cha chini, na sheria hii inatekelezwa kupitia hizo kanuni ambazo nimezisema. Lakini pia wizara imeandaa mafunzo mbalimbali, mpango wa kutoa elimu kwa umma kuhusiana na sera na sheria hii ya huduma ndogo za fedha. Lakini pia kwenye kanuni kuna utaratibu wote wa jinsi gani mtu ili awe na sifa za kuitwa mtoa huduma ndogo za fedha zimeorodheshwa mule, na sifa gani mtu anatakiwa awe nazo. Kwa hiyo wakopeshaji binafsi, taasisi ambazo zinapokea amana wote na hivi vikundi, taratibu zote zimeelezwa huko kwa kina sana.
Sasa labda kwa kifupi sana, ni kwa nini serikali iliamua kuja na hii sheria? Kulikuwa kuna tatizo gani?
Actually, ndugu mtangazaji, kama utakuwa pamoja na mimi, sekta ya huduma ndogo ya fedha ilikuwa haisimamiwi na changamoto nyingi. Hata leo hii tunaona watu wanaibiwa. Kwa mfano, wakopeshaji binafsi huko mtaani wanachaji watu wanawakopesha watu kwa viwango vya riba ambavyo ni vikubwa sana, na hii yote ilitokana kwamba hakulikuwa hakuna usimamizi. Lakini sio tu wakopeshaji binafsi, kwenye vikundi vya huduma ndogo za fedha unakuta watu wamechangishana hela, lakini mweka hazina anakimbia na hela. Hii yote ilikuwa inatokana kwamba hakuna usimamizi uliowekwa. Lakini serikali sasa kutambua umuhimu wa watu ambao wako kwenye kipato cha chini, wanajihusisha, kwa mfano hawa wakulima wetu ambao tumekuja na naye kwa ajili yao, wanajiunga kwenye vikundi ili kusaidiana kwenye masuala yao ya kilimo, lakini unakuta anatokea mtu anakimbia na hela. Hii itokana kwamba hakuna msaada. Hata hivyo vikundi hivi vilikuwa haviko rasmi na serikali ilikuwa ngumu sana kuwasaidia vikundi ambavyo haviko rasmi. Lakini sasa sheria hii inakuja kuwa kama mkombozi kwa vikundi hivi, vinatambulika sasa na inakuwa rahisi pia kuwasaidia. Na hizi changamoto za kuibiwa, tuna uhakika kabisa sheria ikiwa imeeleweka kwa wananchi na watu wanaitekeleza hii sheria, mambo changamoto zote zitakuwa zimetatuliwa.